Tuko hapa kwa ajili ya mafunzo ambayo yanaitwa Training of Trainers. Watu wanafundishwa ili wakaje kuwa walimu wa kufundisha wajasiriamali Tanzania. Na mafunzo haya yamefadhiliwa na European Union, Jumuiya ya watu wa Ulaya kupitia UNIDO, na mradi unaitwa Qualitan Project. Kwa hiyo wafaidika wa mradi huu ni pamoja na Shirika la Viwango Tanzania TBS pamoja na SIDO. SIDO wameleta timu ya watu 10 na TBS timu ya watu 10, kwa maana walimu ambao wanafundishwa ili wakaje kuwafundisha wajasiriamali Tanzania nzima. Pamoja na hayo vile vile kuna timu za SIDO watu wawili na SIDO wawili kutoka TBS ambao waliandaa vitini kwa ajili ya kufundishia. Kwa hiyo pamoja na kuwafundisha hao wataalamu walikuja kwa ajili ya kwenda kufundisha, vile vile wamepata fursa ya kuangalia vile vitini vilivyoandaliwa, zile training manual kama ziko tayari katika usawa wake au kuna vitu vingine vya kuongezea au vingine kupunguza, ili vikidhi matakwa ya elimu ambayo imekusudiwa kuwapa wajasiriamali. Kama utambua kwamba wajasiriamali wametambulika kuwa watu wenye ushiriki wa ujenzi wa uchumi wa nchi hii. Kwa hiyo tumeona kwamba tuone bidhaa zao wanazozalisha ziwe bora ambazo zinakubalika katika masoko ya ndani na ya nje ili kuongeza tija katika shughuli zao. Kwa hiyo upande wa SIDO ndio ambao ni walezi wakubwa wa wajasiriamali na kuwafikisha mahali ambapo sasa watakuwa katika nafasi nzuri ya kuja TBS kwa ajili ya kupata utaratibu wa kupata nembo bora ya TBS ili bidhaa zao zinazozalishwa ziwe zimethibitishwa ubora na TBS ili ziweze kuwaletea imani watumiaji wa bidhaa hizo kwa ajili ya afya na usalama wao, lakini kwa ajili ya mahitaji ya kisoko. Matumizi ya viwango bora, maendeleo yanaendelea ni mazuri, kwa maana kwamba pamoja na ufadhili wa mafunzo haya TBS kama TBS, moja majukumu yetu ni kutoa mafunzo kwa wajasiriamali. Ni shughuli ambayo ni endelevu na kila mwaka tuna sekta mbalimbali ambazo tunasimamia katika kutoa mafunzo. Kwa hiyo maendeleo ni mazuri na yanatokana vile vile pamoja na jitihada zao, lakini mafunzo yamefikisha mahali pazuri kwa ajili ya kuwa kwenye nafasi ya kukidhi matakwa ya viwango kutokana na elimu ambayo tunawapatia mwaka hadi mwaka kwa sekta tofauti tofauti. Wajasiriamali wa Tanzania, unapoanza biashara yoyote hasa ya ujasiriamali, kuna mambo ya kimsingi ya kitaalamu katika usindikaji au katika masuala ya kanuni bora za afya, kanuni bora za usindikaji, kanuni bora za kilimo. Kwa hiyo haya ni matakwa ambayo ni ya muhimu kuyajua ili wanapozalisha wazalishe katika vitu vya ubora ambavyo vinakidhi matakwa ya viwango vinavyohusika. Kwa hiyo kwa sababu wengi kila mwaka wanaingia kwenye ujasiriamali, ndio hao ambao tunakazania zaidi. Wale ambao washatangulia tayari washakuwa pazuri na biashara zao zinaendelea vizuri. Kwa hiyo changamoto kubwa ni kwamba tunaenda kuwafundisha wageni wameanza kuthubutu sasa hivi kuingia kwenye ujasiriamali. Kwa hiyo lazima tuwaweke vizuri ili shughuli zao ziende kwa kufuata kama nilivyosema, kama ni biashara, kama ni shughuli za usindikaji, basi zile bidhaa zikidhi matakwa ya viwango vinavyohusika ili waweze kupata masoko kwa wingi wake ndani na nje ya nchi.
Yangu naitwa Steven Bondo, nafanya kazi SIDO kama kaimu mkurugenzi wa mafunzo na usimamizi wa mikoa. Na kama mnavyojua, SIDO pamoja na TBS wana makubaliano ambayo makubaliano hayo ni yaweza kuwawezesha wajasiriamali waweze kupata alama ya viwango. Na katika makubaliano hayo tunapata changamoto nyingi ambazo wajasiriamali ambao tunawapeleka TBS hawana elimu ya namna gani ya vile viwango vinatakiwa viwepo. Kwa hiyo ujio wa mradi huu au ujio wa mafunzo haya utaweza kuwawezesha kupata uelewa na kuweza kuwarahisisha wao kujiunga na TBS. Na SIDO imefarijika kuwa sehemu ya hii project kwa sababu kama nilivyosema hapo awali, changamoto kubwa sana za wajasiriamali ilikuwa ni katika kujiunga na masuala ya viwango. Kweli tumeanza na mikoa michache, lakini tunakwenda kwa mfano kama SIDO tunakwenda kuadapt hizi manual, hizi moduli za haya mafunzo. Na kama unavyojua SIDO ina ofisi Tanzania nzima. Kwa hiyo baadaye tutakwenda kupeleka katika mikoa mingine sababu uhitaji ni mkubwa, lakini kwa kuanza tumeanza na mikoa michache, lakini tukisha iadapt hii moduli basi tutatoa elimu hii kwa wajasiriamali wengi zaidi na wote nchini.
Thank you very much. We are really proud to be here in Morogoro, Tanzania, for this training of trainers for the MSMEs. This is part of an initiative or a project called Qualitan, which is financed by the European Union, and it is a project to support Tanzania quality and standards development. We are working very closely with TBS, that's the Tanzanian Bureau of Standards, and with SIDO, that is the SMEs agency. Why is important this initiative is because we've MSMEs are the backbone of the economy in Tanzania, like the backbone of every economy. And however, one of the challenges of MSMEs is to comply with food safety standards or quality standards, safety standards. And this is a requirement in order to access markets, not only international but also local markets. And the challenge we have is how to reach out these MSMEs, how to engage them into a process that requires development of procedures and processes and improving the production capacity. And so we are doing that with SIDO, the Agency for SMEs Development, and TBS for on the quality compliance part. And the approach we have used is to train some trainers from both agencies. They will then disseminate their knowledge to the MSMEs, engaging MSMEs in Tanzania in 10 different regions. So that will scale up the initiative. So we are 20 today, 10 trainers from SIDO, 10 trainers for TBS, and we're going to reach each one of them. We'll go to the 10 different regions, engage with hundreds of SMEs. At the end of September, we plan to have reach out around 1,000 MSMEs in various sectors, like fish processing, flower processing, edible oil processing, rice processing. These are some of the examples of the sector and the products that we are going to cover. And if this is successful, we hope there could be more engagement, additional engagement, because the tools are there, the trainers are there, the manuals are there, the content is there. It's just we can reach out more and more SMEs and yeah.